Ambia mwenzako usiangalie hapa, angalia mbele. Kanisa letu ambao unaona saizi, hata unaona vile kwa media saizi, tunahubiri live sahii Amerikani. Bwana Yesu atukuzwe. Sahii tuko tunahubiri inaenda mpaka kule Amerikani. Kuna wale wazungu wanaipokea, na ndio maana unaona wakikuja Kenya inabidi watafute hii kanisa mahali iko. Si tupate watu ambao wako serious. Si tupate watu wanaoabudu Mungu katika roho na ukweli. Watu ambao hawataki maneno, wanataka neno. Bwana Yesu atukuzwe. Si Mungu alete watu ambao wanataka neno. Mwanangu, kama uko pale hivyo, si niweke roho ndani yako, uingie na kisirani uanze kuhubiri saa hii. Mama, si nipindue kipawa niweke ndani yako uanze kuhubiri injili. Pastor anapenda wageni eh? Chukua kipawa enda hubiri. Bwana Yesu atukuzwe. Kupitia hubiri uanze kukua komanda wa hii nchi. Bwana Yesu atukuzwe. Juzi niliambia watu ya kwamba hata ile roho mnasema wanaume kuoa, wanaume kuoana, ninaitoa. Simulishuhudia. Nikaambia wakati ya corona hata ile mashindano ninaitoa, si ilitoka. Bwana Yesu atukuzwe. Juzi tukiwa na mwinjilisti mlimani, nikaambia mwinjilisti nastopisha kila kitu, tukaletewa ndoto tukiwa mlimani ya kwamba pingeni hii roho na hii roho, tukaipinga. Imeona tayari saa hii imeanza kustop. Tukaambia omba sababu ya mvua, tukalia siku hiyo mvua ikamwagika. Bwana Yesu atukuzwe. Maana sisi ndio tumepewa neema na nguvu ya kuombea nchi. Nchi ikiharibika makuhani tutaadhibiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Wangapi juzi tulienda mlimani? Yesu abariki. 1 2 3 4 5 6. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Aya, sikiza hivi. Friday mchana tunaenda mlimani. Kama wewe ni kuhani, tupatane mlimani. Bwana Yesu atukuzwe. Kama wewe ni kuhani, tupatane wapi? Tutahubiri kwa hii madhabahu. Tukikutana wapi? Tukikutana wapi? Narudia, ndio nipe mtu hii mic ya hubiri kwa hii madhabahu. Lazima tukutane mlimani. Lazima ajue kufunga. Lazima ajue kufundisha. Lazima awe ni mtu analala hapa kutafuta Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Maana nilijaribu juzi kupeana, lakini madhabahu yangu ilinajisiwa. Juzi nilisafisha. Bwana Yesu atukuzwe. Juzi nilijaribu kupeana, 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 ikanajisiwa, lakini niliosha na damu ya Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Sipeani mpaka siku nitapata mtoto mzuri. Bwana Yesu atukuzwe. Piga makofi hata kama umeudhika tu. Najua utasema siku hizi pastor anaongeanga vibaya. Hapana, muda wangu umeisha. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kwenda zangu kuhubiria watu wa mataifa. Bwana Yesu atukuzwe. Narudia hivi, ndio maana ninakuwa mkali saa hizi. Muda wangu umeisha, nataka kwenda kuhubiri mataifani. Ndio maana Mungu juzi alikuwa ananiadibu, ananiambia tafuta mtoto vile Yoshua alivyotafuta, Musa alivyotafuta Yoshua. Inabidi utoke uende uhubiri kwa makanisa. Nina makanisa 5, inabidi Kenya hapa, inabidi nini nihubiri makanisa. Lakini kwa sababu naogopa napotoka, lakini nashukuru mwanangu amerudi madhabahuni. Bwana Yesu atukuzwe. Ninashukuru kuna watoto wangu wameanza kuzaliwa. Nashukuru mwanangu amerudi madhabahuni. Unataka kumjua? Si nimpe tu asalamie kidogo kabla sijaenda mbali. Kama mahali uko tu njoo tusalamie. Ukijua ni mtoto wangu kuja tusalamie. Akiniita taitika, akiniita taitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya.